Kwa hivyo leo tunataka kuzungumzia masala ya talaka. Masala ya talaka ni masala mapana, ni masala marefu. Na tukizungumzia talaka, ndugu zangu, tusifikirie kwamba tunataka kuacha wanawake, na wanawake wasifikirie wanataka kuachwa, na wanaume wasifikirie ni ruhusa amwache mke wakati anapotaka. Ni masala ambayo yanataka dirasa, yanataka kuyasoma. Kwa sababu masala ni marefu tunataka kuzungumzia, ingawaje iwapo bwana na bibi wamekosana, ni kawaida hiyo. Talaka inatokea wakati wa kukosana, haitokei wakati wa furaha. Si kweli kwamba mtu ataenda zake bichi na mkewe kufurahia au hotelini kufurahia, alafu bwana mke aseme nimekuacha mimi. Sidhani kama inakuwa hivyo. Talaka inakuwa wakati wa kukosana, wakati wa hasira, ingawaje sheria imekataza kumwacha mwanamke wakati wa hasira kali. Kuna hasira ambazo kwamba unakuwa kama umepoteza fahamu, haifai, na talaka hiyo haichukuliwi, haiswihi. Tunazungumzia wakati wewe unamwacha mkeo, lakini kuna maneno hutokea ya kwamba mimi nimekuacha talaka tatu, wewe nimekuacha na nimekuacha na nimekuacha. Kiarabu ni anti taliqun, anti taliqun, anti taliqun, yani nimekuacha hizo. Na wengine hupitiliza wakafanya kichekesho, nimekuacha talaka 10. Na pia barabarani ukienda kuona watu wengine wape talaka hii ya mjombako, hii ya mamako, hii ya babako, hii ya kakako, na barabarani pia uzigawanye, nimekuacha talaka 10. Haya ni maneno ambayo tunataka kuyatia katika sheria. Je, nisemapo talaka nimekuacha mimi mume, nimekuacha talaka tatu, zinahesabiwa ni talaka tatu au ni moja? Kwa sababu tunajua mwanamke anakuwa ni wako wakati umemwacha talaka mbili. Unapomwacha ya tatu, basi baada ya hapo si mkeo tena mpaka aolewe na mume mwingine. Kwa hivyo kuna hatari kubwa hapa, na kuna sisi wengine hatufahamu. Mume ameniambia nimekuacha talaka tatu, na akisema vile ni bimaana mimi hawezi kunirudia tena kwa sababu ameniharamisha tayari. Talaka zimekuwa tatu mpaka niolewe na bwana mwingine. Inakuwaje? Nafikiri madhhabi ya wanachuoni imegawanyika. Tukianza na Imam Shafi amejuzisha ya kwamba ukisema talaka tatu basi zimekuwa ni tatu kweli, na Imam Ahmad katika kauli yake nyingine akasema inatokea ni talaka tatu lakini bid'a. Alafu wale wengine katika madhhab mengine wakasema hiyo haipo, na fatwa iliyopo ya wanazuoni inayotumiwa ni kwamba unapotamka talaka tatu inakuwa ni moja. Na ziko dalili nyingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameigawanya talaka hapa katika sura ya pili, Suratul Baqara, aya 228, 27 mpaka 29, aliposema walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi. Aya inaendelea, bimaana wenye kuachwa wanakaa eda yao miezi mitatu au hedhi tatu. Ni bimaana umeipa nafasi ile talaka ili akae eda. Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema wa in talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna, mkiwacha wanawake waacheni ilhali wana nafasi ya kukaa eda zao. Ukisema talaka tatu mara moja zitokee, hiyo nafasi ya eda iko wapi? Alafu Mwenyezi Mungu akasema baada ya hii at-talaqu marratan, talaka ni mara mbili. Bimaana talaka ya kwanza amekaa eda, alafu talaka ya pili amekaa eda ukamrudia. Sasa hii ya tatu huna nafasi nayo. Ulizo nafasi nazo ni mbili, at-talaqu marratan, challenge, talaka ni mbili, mara mbili. Sasa yatakayotokea ima fa imsakum bima'ruf au tasrihun bi ihsan, kumzuilia baada ya talaka mbili au kumwacha kabisa kabisa ile talaka ya tatu. Ndio pale mbele akasema fa in talaqaha, akimwacha mwanamke fala tahillu lahu, si halali kwake hii talaka ya tatu. Sasa unaona Mwenyezi Mungu alivyopanga, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Ukimwacha talaka ya tatu na akamaliza heda yake, si halali tena kumrudia, si mkeo, hatta tankiha zawjan ghaira, mpaka aolewe au aolewe aoe mume mwingine. Yani huna ruhusa wewe ukimwacha talaka tatu ya kwamba useme mume wangu mke wangu yameisha.
Ni kwamba si halali yako mpaka akaolewe kule, hata kama unampenda yule bwana amwache kwa hiari yake, sio kutuma watu kwa pesa kwamba jamani, muoe huyu mke wangu kiasi cha mwezi mmoja alafu unipe ruhusa ni muoe. Hiyo inaitwa nikahul muhallil, ambapo kwamba imeharamishwa na sheria. Kwa hivyo talaka zimepangika ni tatu. Zile mbili sheria inasema ni bid'a, haifai, hazipo. Na sisi tuna hadithi ya Rukana katika zama za maswahaba. Rukana amekuja kwa Mtume swalla sallam akasema nimemwacha mke wangu talaka tatu. Akamwambia fi majlisin wahid, fi majlisin wahid, mahala pamoja. Akamwambia naam, akamwambia la, hiyo ni moja. Kwa hivyo huu ndio msimamo ambao kwamba unaendelea mpaka sasa na ndio fatwa sahihi. Yule mume aliyekuambia nimekuacha tatu, hiyo ni moja. Na namna ya kupeana talaka ni stali gani inatumika ihisabiwe kwamba hii talaka imeingia? Talaka ni mazungumzo ya mume. Ni pale mume anapotamka mimi nimekuacha. Na kutamka kuna badala yake, kuandika. Mfano yuko mbali, umepokea message leo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2023, mume wangu ameniandikia yuko Saudia kwamba nimekuacha talaka moja, au nimekuacha kuanzia leo na akili zangu timamu, nimekuacha Khadija binti Muhammad. Basi hiyo kuanzia siku hiyo hiyo ni talaka, unahesabu unakaa eda. Eda ni hedhi tatu. Na Waislamu wanaume mpaka wajue kwamba mke unamwacha katika talaka ambayo kwamba anaweza akakaa eda. Kwa hivyo umwache katika tohara ambayo kwamba hujamuingilia. Sasa hiyo itakuwa ni talaka moja. Au umekaa wewe huna la kujua, mara moja upokee message kwenye email ya kwamba mimi mke wangu nimekuacha kuanzia sasa. Kwa hivyo talaka ile itahesabiwa siku ile ambayo kwamba yule mume ameituma ile talaka. Umeipokea leo baada ya siku 4 au baada ya mwezi, lakini ikiwa yule mume ameituma mwezi uliopita tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2023, basi ile siku ya kutumwa talaka ndiyo siku ambayo kwamba umeachika na ushakamiliza mwezi tayari, wewe ushakamilisha mwezi, basi uko kwenye eda wewe. Umemaliza mwezi mmoja. Kwa hivyo talaka ima ni mume kutamka au ni mume kuandika kwenye message, au imeandikwa kwenye message lakini imechelewa kukufikia. Pale wakati unapoipokea uliza imeandikwa lini hii, ndiyo talaka imeanza hapo. Alafu kuna aina za talaka. Aina za talaka tunaweza tukazigawanya hivi. Kuna talaka hii ambayo kwamba tumeizungumza, mume ndiye ana uwezo wa kuacha mke, wala si mke aseme nimekuacha. Talaka iko kwenye mikono ya wanaume. Mwenyezi Mungu ana hikma zake anavyojua. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, kwa sababu aliwafadhilisha wengine kwa baadhi. Sisi wanaume tumefadhilishwa kwa wanawake, na ile wanawake walikubali. Sisi tumefadhilishwa juu yao kulingana na maumbile yetu, kulingana na uzalishaji wa fikra na mambo mengine. Watu wanatofautiana. Atakuwa mwanamke pengine ana akili kubwa, lakini mume vile vile ni mtawala kulingana na kile alichompa, amemfadhilisha. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa sababu ya kile wanaume walichokitoa, mali zao, mahari. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amempa cheo mume, yeye ndiye anaweza kuoa, na kama amemruhusu yeye ndiye anaweza kaoa, anaweza kushikilia nyumba na anaweza kuacha. Nimekuacha talaka moja. Na kuna talaka nyingine ambayo kwamba haiiti talaka, inaitwa khulu. Hii ni khulu, inatokana na neno la kilugha kujivua, khala, yani khala'tu malabisi, nimevua mavazi yangu. Mwanamke anaweza akajiachisha kwa mwanamume kwa sababu nyingi tu ambazo kwamba wakati mke anataka mambo haya, kesi yake imalizikie kwa kadhi, aende kwa kadhi aeleze, na itakapofikia upeo kwamba huyu mke sasa haya madai anayoyadai aweza kuachishwa, basi anaweza kuachishwa. Miongoni mwa madai hayo ni kwamba mume apiga sana, mume anapiga sana, yani mke amemfanya punching bag, mpiga. Sisi tulisema mke wachapa, lakini kikoto, apigwa pigo ambalo kwamba halivunji. Lakini kuna baadhi ya wanaume huruma zimewatoka, apiga mke mateke na ngumi, boxing. Huyu Mume huyu kama amepata nasaha mara kadhaa na hasikii, na P3 pia zimepita, huyu anaachishwa na kadhi ya kwamba mke huyu mume hakufai, na mke aseme kweli mimi nilikuwa nangojea hayo. Ataulizwa, unaweza kumregeshea mahari yake? Akisema ndiyo, naweza nikamregeshea. Haya yatapitishwa na kadhi, kwa sababu kuna wakati mwingine huyu mke hatumuulizi kwamba waweza kuregesha mahari yako, kama tutakavyoelezea talaka nyingine. Kwa hivyo hii ni khulu ambapo kwamba mke miongoni mwa sababu mume anapiga au mume ni mlafi mchoyo, akipanga bajeti ya chakula amekuacha na watoto 10, lakini akupa shilingi 100, kuambia hii shilingi 100 ni ya siku nzima, breakfast hapo, lunch hapo na sapa hapo. Na ukimuuliza mkali, mke huyu mpeleke mahakama ya kadhi, na ataenda kuhukumiwa kwamba ikiwa hasikii hafai, atakuua huyu. Na mume hataki kufuata dini, hataki kufuata dini, hataki kuswali, yuanywa pombe, akija fujo, yani nyumba haieleweki, na kile ukimwamrisha hataki, na kile ukimnasihi hataki. Haya ni mambo pia unayapeleka kwa kadhi. Mimi simtaki mume huyu, kama haswali mimi nataka niache. Na kadhi akitia mkono hapo ni kwamba mke ataregesha mahari ya mume ili mke aweze kuwa huru. Hii inaitwa khulu au ni aina ya talaka nyingine ambayo kwamba mke anajivua mwenyewe kutoka kwenye ndoa. Wala hatuwapi morali wala hatuwachachawizi wanawake kwamba wafanye mambo haya. Haya ni mambo ambayo kwamba yanamalizika kesi yake kwa ofisi ya kadhi, ofisi zetu ambazo kwamba ziko hapa Ukunda mkabala wa KCB. Ni mambo yanataka kuja kuzungumzwa, kwa sababu mke aweza kuja kuzungumza mazungumzo na ukimuita mume sio. Kwa hivyo sio madai tu kwamba amedai na basi iwe hivyo. La, ni vitu vinataka kukaliwa, vikionekana kuna ukweli basi wewe mume tutakuachisha huyu mke. Alafu nyingine ni fasakh. Fasakhi ni kiongozi kama huyo kadhi, hii ndoa ameifuatilia muda mrefu na kesi ameletewa yeye, lakini mwisho ameona hii ndoa kuendelea ni hatari. Kwa hivyo kuepusha hatari hii ni kuifasakhi hii ndoa, kuivunja. Sasa kuivunja hakuna masala ya kwamba mke mregeshee mahari huyu mume. La, hii ndoa ameivunja. Imevunjwa hii ndoa na kila mmoja anaenda zake. Kwa hivyo hizi ni miongoni mwa aina za talaka. Sasa mke asikae kama kwamba anakaa jela katika nyumba ya mume, asikae kama kwamba ameshikiliwa ni mateka, asikae kama kwamba ni mtumwa. Utumwa wenyewe anaweza akauondoa hivi, asiamue yeye mwenyewe huko kwamba amechukua mizigo yake ameenda zake nyumbani, basi hakuna ndoa, na aende ofisini kwa kadhi akashtaki mambo haya, na mume ataitwa, itakuja kuwa ni mahakama. Mwisho kadhi tutaangalia kwamba hii sehemu gani hii imemili na nani mwenye makosa, alafu hukumu itatolewa. Na kusema kweli, kwa sababu ni mlango wa talaka, tuzungumze kabisa kabisa. Talaka zimekuwa nyingi zama hizi, kama vile ndoa zilivyozidi kuwa nyingi, lakini talaka zimekuwa nyingi zaidi. Yani kila tunavyoozesha tunazidi, watu wanazidi kuachana. Kinyume na babu zetu na baba zetu ambao kwamba walioana pia kama sisi, lakini hazikuwa. Utaona babu zetu walikaa wamezeeka, yeye na mkewe, mpaka imefikia wakati kila mmoja alala kitanda chake ukiingia kwa chumbani, lakini hawaachani. Yani waliona kwamba kuachana ni mwiko, lakini sisi imekuwa kama ni role model kule kuachana, kwamba nishakuacha mimi, nimekuacha mimi, nenda kwenu. Haya ni mambo yataka tuyakemee, sio mazuri, sio vizuri. Talaka katika hadithi ambayo kwamba ingawaje ni dhaifu, Mtume anasema abghadhu talaqi abghadhu alhalal ila Allah at-talaq, halali ambayo kwamba imechukiwa zaidi na Allah ni talaka. Lakini mbona sisi imekuwa kama hivi sasa ni kitu ni fakhri. Nafikiri kuna vitu ambavyo kwamba vinasababisha, kwa mtazamo wangu mimi nafikiria miongoni mwa mambo tuyataje na tutoe dawa yake. Moja ni kwamba hizi ndoa hatuzienzi, hatuzitunzi, hatuziangalii. Nazungumza na nani? Nazungumza na wazazi wenzangu. Watoto tumewawezesha, bibi harusi ana miaka 23, bwana harusi ana miaka 25, bado ni watoto wadogo sana hawa. Inataka sisi tukiwapa nyumba yao, bila shaka Bakari ameoa Fatima, amemleta nyumbani kwako wewe mzazi. Fatima amekuwa sasa baba yake ni wewe. Yule babake kule hajui ya habari za huku, ni wewe sasa babake Abubakar na babake Fatima umekuwa ni wewe mmoja, na mama ni wewe.
Nikisema hatuzitunzi hizi ndoa, watoto wadogo kama hawa sisi tunawaachia jiko, tunawaachia nyumba, wako pale kwa nyumba yako, lakini wako kivyao. Pia baba wewe pale, baba nyumba, huulizi huyu mamkwe wako msichana ambaye kwamba ameletwa, ya kwamba je, ndoa yenu yaendaje, mwaishi vipi? Na hili ni jambo kwamba la pendekezeshwa, latakikana umuulize, ufuatilie, ajue kwamba inafuatiliwa hii. Je, mumeo wasemaje? Yukoje, mwaishi vipi? Lakini wewe utasubiri, unawaona hasa wanagombana, wanateta baina Abubakar na Fatima, wameoana juzi na ni watoto wadogo, matusi. Wewe unasema mimi nilipowasikia wanateta wanagombana, mimi nikachukua basikeli yangu huyo nikaenda zangu, mimi sitaki kusumbuliwa, mimi sitaki dhiki mimi. Sasa mwingine anasema mimi nimewacha ameshikana koo, sijui imetokea nini huko nyuma. Kwa hivyo wewe unafurahia kwamba ameshikana koo. Je, kitakachotokea nini? Je, kikitokea nyumba kuunguzwa hiyo nyumba yako, mbona unasema nimeona ameshikana koo, nikachukua basikeli yangu nikaondoka, sitaki stress mimi. Ni vitu tuvifuatilie, yule mama ajue kwamba ninafuatiliwa. Haya sisi tunayokuta wapi? Tunayaona katika kisa cha Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alikuwa akitoka Iraq, Palestina, akipitia Makka. Kuna mwanawe Ismail ameoa binti ya Kijurhum, amuuliza maisha yenu yako vipi? Yule mwanamke akalia tu vibaya tu, hapa maisha dhiki, tabu, hakuna raha hapa, njaa tupu. Ismail alikuwa ni mwindaji, ameenda shambani huko, ameenda porini kuwinda swara. Mara amekuja amekosa, mara amepata. Mke yule akalalamika na akatoa kejeli. Kumbe yule baba hamjui ni Ibrahim. Ibrahim akamwambia, akija mumeo mwambie amekuja mzee hapa, lakini akasema kizingiti cha mlango wako kiondoe, ni kibaya. Ismail alipokuja akapewa salamu na akamuuliza mzee huyu alikuwaje, akamwelezea sifa zake, akamwambia huyo ni babangu, kwani ulizungumza naye kitu gani? Kawaida ya kina mama tunajua, mimi sikuzungumza kitu, nilimwambia tu maneno kidogo. Akamwambia la, huyo ni babangu, lazima ulizungumza vibaya, kizingiti ni wewe, basi nikuondoe, ondoka. Akaondoka. Basi katika maisha yake akaoa msichana mwingine, na Ibrahim katika ziara zake akaja vile vile. Siku nyingine alipokuja akauliza maisha yao vipi, akajieleza. Mke akamwambia, wallahi tuishi maisha mazuri hapa, maisha ya kimungu, twapata kama kawaida, tukikosa ni kudra ya Mwenyezi Mungu, twalala twashukuru, basi hivyo ndivyo maisha yetu. Yule baba akamwambia, mwambie mumeo akija, amekuja mzee, lakini amesema kizingiti cha mlango wako ukithubutishe, kieke vizuri. Ismail alipokuja akamuuliza ni mzee vipi, akamsifia, akamwambia huyu ni babangu Ibrahim na kizingiti cha mlango ni wewe. Kwani kulitokea nini? Akamwambia tumezungumza mazungumzo ya kawaida tu. Kwa hivyo amekufurahia wewe ya kwamba ubakie hapa, kizingiti ni wewe. Tuangalie namna gani watu wetu wema walikuwa wakimonita hizi ndoa. Sisi kina baba hivi sasa hatuziangalii hizi ndoa. Watoto tumeozesha watoto wadogo, lakini wanarukaruka na sisi tuwaangalia. Mengine pia ni kwamba sisi hatuwafundishi hawa watoto kabla hawajaoa. Lazima kuwe na mafunzo maalumu, lazima kuwe na shule maalumu, kama si shule za darasani, shule za majumbani, kufundishwe hawa barobaro namna gani ya kuishi na mke, wasichana namna gani ya kuishi na mke. Sio wasichana wafundishwe vile ambavyo kwamba tunaona kwenye mitandao ya kwamba wafundishwe kukuna nazi, nazi hukunwa hivi, au majiko yawe matatu, mafumbo mafumbo, akiondoka pale akili yake imevurugika, ajui cha kufanya. Mafunzo ya Kiislamu, mafunzo ya kibinadamu, mafunzo ya wazazi wetu walikuwa wakiishi vipi, ya kwamba ndoa iko hivi, ndoa ina subra. Best man, iwe kazi yako kubwa ni kumfundisha rafiki yako anayeoa namna ya wanawake, kumsubirisha. Akikupa mashtaka unamsubirisha, sio amekupa mashtaka unamwambia mpige huyo, huyo si mama yako bwana, malizane naye, mpige. Haya itakuwa ni mambo ambayo kwamba yanatupa tabu sisi wenyewe, yanavunja ndoa zetu. Barobaro lazima tujifundishe, tukubali kufundishwa. Haya ni majukumu ya sisi wazazi. Ninatoa hii rai, wazazi waunde sehemu za college za kufundisha hawa barobaro namna ya kuishi na mke, kwa sababu imekuwa ni balaa. Mke umemwozesha leo, baada ya mwezi mmoja anakuja kukuambia yule mume akija nyumbani saa 6 za usiku, akija nyumbani saa 7 za usiku. Watoka wapi shekhe? Wewe ulikuwa unaangalia mpira mimi. Ukiangalia si kuangalia mpira, aenda kufanya mambo yasiyoeleweka, na mke pale amemweka hana cha kufanya.
Kiangalia upande mwingine wa kina dada, kwambia mimi nimeolewa lakini nimechoka, hii ndoa hii mimi sitaki, mimi nataka kwenda zangu Qatar, nataka kwenda Arabuni mimi. Kwa nini? Oh, mimi amenisinya huyu mtu, sina haja naye. Kwa nini kuolewa? Sasa tuwafundishe watoto wetu ndoa ni nini, malengo ya kuoana ni nini, kama si kutanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo twawaozesha hawajui malengo. Lengine mimi ninaona ya kwamba hizi ndoa tumeona tunagharamika sisi wazazi, tunawaozesha zaidi kuliko hawa watoto. Mtoto amekuja kusema nimepata mwenzangu niozesheni, basi sisi twagharamika kuanzia mali paka mahari paka kila kitu paka chakula. Yani yule barobaro hajagharamika kitu chochote, pengine pia lile juba na kilemba siku ya ndoa sisi ndio twagharamika. Sasa huyu atathamini vipi ndoa? Vipi atakuwa na thamani na mke? Ataona kama mimi huyu mke hata sina thamani naye, nimepewa tu huyu, usiniletee bwana. Yeye yuko radhi au leo aache leo, kwa sababu hajui thamani ya yule mwanamke. Tulipoishi Arabuni twasoma sisi Madina, tukitembea kwenye soko wakati mwingine, yani mimi natoa mfano huu usiku na msifu Mwarabu alivyokuwa anamthamini mkewe. Yani ukitembea barabarani, Mwarabu akikuona unamwangalia mkeo tu, mkewe tu. Anaweza kukutukana. Kwa sababu waona mbona anaangalia mke wangu na nimempata na thamani huyu. Ndio kwa sababu wao sisi ilikuwa twasoma wanatuambia nyinyi mmeoa tayari. Zama hizo tuna miaka 20, 24 na tushaozeshwa tayari sisi. Umeoa? Anakuambia sisi tumeoa tayari. Asema mbona mnaoa mapema? Na naambia kwa sababu kuoa kwetu unaweza kuoa wakati wote. Asema kwetu kuoa sio haraka hivyo, ni gharama. Kwa hivyo hivi sasa ninatamani kuoa lakini sijafikia. Kwa nini? Asema kuoa kwetu mpaka umalize kwanza kusoma hiyo Jamia University, ukimaliza upate kazi ya kisawasawa, uweke mshahara, upate pesa za kutosha, ujenge nyumba. Kwa hivyo una kazi hapo, una nyumba. Yani ukimleta yule bibi umegharamika. Angalia kama Mwarabu atafuta mke namna hii, akimpata atakuwa na wivu namna gani? Akimpata atakuwa na uchungu naye namna gani? Si mke wa kwamba anaweza tu leo akaamua amwache. Si mke wa hivyo kama sisi, kwa sababu ya zile gharama amesumbuka na yule mwanamke. Ni kama kuipata shilingi umeifanyia kazi, huwezi kuitupa, huwezi kuitoa ovyo ovyo. Hivyo wenzetu wanagharamika na ndoa, sisi ndoa zetu zinakuja rahisi. Mara moja unaona ndoa hii hainifai, natafuta mwingine namna hiyo. Na ukiangalia mazingira kwetu ni kwamba unaweza ukagusa pale, unaweza ukaenda pale, unaweza ukaenda pale pasi na usumbufu. Kwa hivyo haya ni mambo, hizi ndio athari, hizi ndio sababu za talaka zinakuwa nyingi. Kuzitibu, tumesema kuzitibu ni kutafuta sehemu za kuwafundisha watoto wetu, na watoto wetu tuwape majukumu ya kutosha katika kuoa. Kama wataka kuoa fanya hivi na hivi. Na tukimalizia tunataka kuzungumzia athari ya hizi talaka. Athari yake ni nini? Yaani kuachana baba na mama, alafu kutatokea athari gani? Athari tunasema ni kama consequences, yani impact ya zile talaka. Impact ya talaka ndugu zangu ni kubwa. Jamii kuharibika hasa mwanzo wake ni hizi talaka. Kwa nini? Kwa sababu moja, talaka inaathiri yule mama kwanza. Mama atakuwa amezoea kuishi na mume, sasa atakuwa kama hatakuwa mama mkora, sijui atakuwa mama aina gani. Mchanganyikiwa. Kwa hivyo kwanza itakuwa ni mama ambaye kwamba hashikiki, hana nidhamu, kwa sababu alikuwa na mume, ameachana na ule mume, na maisha pia yatakuwa ni maisha mume kawaida ndiye anayetafuta. Kwa hivyo hii itamtia mama sehemu mbaya ya kwamba yeye sasa atafute yeye, na ikiwa ni mama atafute yeye kwa ulazima ya kwamba yeye atafute ili ale, itamtia katika sehemu ambayo kwamba haifai wakati mwingine. Itamtia katika kazi ambazo kwamba sio kazi nzuri. Sasa hizi ni miongoni mwa athari za talaka. Kina mama huteseka, ima hana mume na anataka mume, na sisi twajua kwamba kukaa bila ya mume ni jambo ambalo kwamba linasumbua katika akili, kisaikolojia, linasumbua katika kiuchumi. Athari za talaka, watoto huteseka. Mama ameachiwa watoto 6, na kuna kina baba wengine ambao kama ni don't care, hataki kuangalia majukumu yake, hataki kuangalia mama wala hataki kuangalia watoto, anasema shauri yao hiyo. Amemshtaki kwa children mpaka amechoka. Sasa watoto wanaishi katika hali mbaya, na ndio tunapata athari dropouts wa shule, Watoto ambao kwamba hawakumaliza shule kwa sababu ya athari ya talaka. Baba hakushika majukumu na alikuwa na kipato kidogo, sasa hakigawanyiki, vitu kama hivyo. Ndio mwisho zinakuja athari ya watoto hawakusoma, lakini watoto wanakuwa watoto wa mtaa, quta'u tariq, watoto wa mtaa, street boys. Ndio kutakuja athari za mapanga, kwamba wale watoto hawana utunzi wa kuchungwa. Sasa ni anataka kutafuta riziki, anaona kwamba achukue kisu aende akasimame barabarani usiku, aone nani atapita na simu achukue aende akauze, vitu kama hivi. Watoto wawe chokora, wana groups ili waweze kwenda kudhuru ili apate lishe ya kula. Hivi ni vitu ambavyo kwamba vitachangia katika uchumi wetu, kwa sababu ikiwa watoto hawakusoma, ikiwa hawakupata kazi, wao waliosoma hawana kazi. Sasa itakuwa wewe hukusoma, huna darasa hata moja, kwa sababu hukusoma na hukusoma hukusimamiwa na baba wala na mama. Mama amesimamia, mwisho amechoka. Sasa hii itakuwa inatudhuru sisi, inaturegelea sisi. Sasa ndipo na athari za kimungu sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni kitu ambacho kwamba hakipendezi Mwenyezi Mungu, itakuwa nyumba nzima watu wameachana. Wale kina dada ambao kwamba wameachwa wakiwa ndani ya nyumba, watatu wamekaa watatu hapa ndani ya nyumba, hawajaachwa, wameachwa na waume zao, watakuwa wanatoa mafunzo gani kwa dada zao wadogo? Alafu watakuwa wanamchokesha baba, alafu itakuwa wanamchokesha mama. Watakuwa wanatoa mafunzo gani kwenye mtaa wetu? Kwa hivyo abstain hivi vitu ni lazima tuchunge, ni sisi kina baba, sisi kina mama tuchunge hizi ndoa zetu ili hizi athari tuweze kuziepuka. Kwa sababu kama si athari zitatudhuru hapa duniani, basi mbele ya Mwenyezi Mungu zitaenda kutudhuru na itakuwa sisi masul, kwa sababu ni mambo tumeyaachia, itakuwa sisi masul. Pia hawa watoto wasichana ambao kwamba mama yao ameachwa, baba yao kaacha, na sisi kina baba hatuwezi kukaa nao wale watoto, ni mama huwachukua watoto wale. Sasa katika tafuta tafuta, mimba za mapema hutokea hapa, kwa sababu mama mwisho anaona ni mzigo huu, yeye ataenda kukaanga samaki, ataenda kuuza, na hawa watoto wasichana nao wanaenda zao kutafuta, mwisho atatafuta mafuta ya kujipaka mpaka mwisho apate na barobaro, amdhamini kiasi cha muda ili apate malengo yake, alafu aondoke. Mimba za mapema, na hizi mimba za mapema zote ndio zinaleta hii vurugu, kwa sababu ni watoto ambao kwamba hawaangaliwi, hawana maangalizi mazuri.